Yeah. Mazee, sasa leo bana da. Acha kwanza nicheke jamani. On mic nafikiri mnaifahamu hii sura Bojan mwenyewe Bin Ben kabisa on the mic. Oh, leo tuko hapa Ga Power TV kupiga story moja mbili tatu na bonge moja la msanii. Mtakuja kumuona bana. Ni mzee fulani hivyo ngoma kali kali, ngoma zile za kucheza yani ukienda kwa kulia na kupigia zile za majonzi sana yani, alafu au akisema zile za kupendwa, baba we, kwenye ngoma zake ile mistari yake ile unaenda kupendwa kabisa yani. So kingine sasa bana, ni azime masikio yako upate kusikia ni kipi ambacho atakwenda kuongea msanii wetu mkali Amisi Damo Boy JJJ. Msanii wangu ni aje mzee?
Ah, poa kabisa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Ah, kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Bado nipo.
Poa, naweza nikakaa au vipi?
Of course, poa, wewe kaa tu hapa tuongee.
Da. Sema vitu vyenyewe hivi bana, sijui hapa alikuwa anafanya nini, tutakuja kujua sasa. Hapa niko fresh au?
Ya uko fresh kabisa.
Au nimekuingilia, ulikuwa unasubiri demu nini?
Ah, hamna. Na chill tu, unajua jasho sana bro, unajua tena.
Maana nagusagusa simu mzee. Mida yenyewe na mimi nilipokuona tu nikasema hapa huyu jamaa anafanya nini hapa huyu?
Ah, au sio? Nasubiria dem basi.
Demu mwenyewe. Unaye lakini.
Ah, yeah, niko naye.
Tuone basi kidogo tu.
Ah.
Maana mimi nina comment fulani hapa niliona kwenye Instagram yako mzee. Sijui na nasema eti wewe una date na demu wa kakako. Kwani kweli nini?
Hapana, hapana.
Mzee. In short basi tujue ndo nani yule sasa.
Hapana kabisa. Nani?
Nani tena na mwenyewe ulimpost eti sijui shemeji ni.
Ah, kweli ya ule ni shemeji, si unajua tu nilikuwa tu namposti tu upendo, si unajua tena.
Upendo eh.
Yeah.
Ma love love nyingi makopa kopa yani.
Yeah. Tunafanyaga hivyo yani.
Sije kawa kesi mwanangu baadaye eti unatoka na mke wa kakako bana.
Ah, haiwezekani kabisa. Tuna promote tu nani shemeji yenu mumjue. Si unajua tena.
Oh, ila shemeji mkali bana.
Ah, sio hivyo, yani tukitoa ngoma group inaoga kali tu. Unaona, lakini tuseme hii ngoma tunakuja na style fulani ya kitofauti na ile ya zamani. Unaona? Yeah.
Poa poa, lakini kuna comment zingine watu wengi wanazitoa, maana si unajua camp sasa hivi kumejaa wasanii wengi sana. Alafu wanadokeza kidogo na nyie mwe mnaingiza hata nusu kidogo ya kibembe nini, mnaimba mnapiga vibembe ndani ili watu wazidi kupenda mziki wenu na kibembe kizidi kutoka zaidi sana na chenyewe watu wakijue.
Yeah, kweli inawezekana kuimba Kibembe, inawezekana kwa sababu hii ni lugha yetu, Kibembe to the world. Kwa hiyo tutakuwa nafanya hivyo tu. Yeah.
Yeah, kwa hiyo wasubirie tu ngoma ya kibembe nayo inakuja.
Tuna mix. Tuna mix Kibembe, Kiswahili, nini, yani hivyo yani kabisa.
Oh, kibembe na Kiswahili, Kiingereza vyote ndani.
Yeah. Hivyo hivyo vyote viko Kirundi nini.
Kirundi vyote.
Yeah.
Vyote mna mix tu, mnahitaji mashabiki ili kila mtu afahamu mziki wenu.
Tuna mix yani mashabiki yani unajua. Yani kila mtu akisikia muziki anasema ah, ngoma ina ladha fulani, unajua. Yeah.
Poa poa. Sasa katika safari yako ya mziki tangu uanze mpaka muda huu, ni changamoto zipi ambazo umeshawahi kukutana nazo, zile ambazo zinakukera na zingine ukizisikia au ukiona unasema hii kawaida tu?
Changamoto tunakutana nayo kwenye mavideo sisi wasanii wa Ga Power na wengine wasanii tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza ni ile kwanza unafika kuna una book location afu mwisho wa siku video queen anakuja late. Unaona, kwanza hiyo kwanza inatokana na nani zile nguvu ile energy ya kushoot mapema. Changamoto ya pili ni ile unakuta unakuwa na shoot maybe director sababu nani battery anakuja na battery moja afu unakuta mwisho wa siku moto inaisha sasa.
Inaishia.
Unakuta ni changamoto nyingi sana bro. Nyingi sana kabisa.
Kwa hiyo nyie kama Ga Power Production mko na director wenu kabisa tegemezi.
Yeah, tuko na director, tuko na producer, wote wako pale, Joshua, King Nay.
Oh, kwa hiyo director ni Josh.
Yeah, director Joshua na King Nay pia ni producer wa Ga Power Production, anafanya mabiti hiti kabisa.
Okay, sasa kwenye hizi social media zetu bana, kuna mambo fulani fulani ambayo yanajitokeza kule, watu wanazungumzia kuhusu hilo. Sijui kuwa director Joshua tayari ameshajikata, yani ameshajitoa kwenye Ga Power Production. Hilo lina ukweli ndani, tunaomba basi utuambie kidogo yani ili tupate kujua.
Ah, bado hajaondoka. Yeah, tuseme maybe ni washabiki wake wanasema hivyo, lakini bado hajaondoka kwenye Ga Power Production. Tuko naye kabisa.
Bado yumo kabisa.
Yeah, tuko naye kabisa.
Oya Joshua, watu wanakuona bana, Mungu anakuona tena mzee wangu. Maana mwenyewe ushafanya interviews nyingi sana na ukasema Umejikata kabisa mzee, kumbe unakula mtonyo. Poa tu, yote maisha. Ipo siku nitakuona, alafu ukatae kupokea simu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa.
Yeah.
So umesema una mawe ambaye anakuja, tutegemee lini ili watu wakae mkao wa kula
Aha. Huu mwezi wa 5 au mwezi wa 6 tunaanza sasa kuachia mawe rasmi. Unaona, lakini na imani mwezi wa 5 hivyo utaisha, bado mimi siachia kitu noma kabisa.
kabisa? Ndio.
Yeah. Kwa sababu yani kuna ngoma kali nyingi. Yaani sijui nikwambie aje.
Na vizuri sana. Ulivyoingia kwenye lebo ya Ga Power Production, ni kipi hasa ambacho kilikuvutia zaidi, na ulivyoingia ni kipi ambacho unakiona da nilivyokuwa nategemea kuwa kwenye ile kundi lakini ndo bado sijaona?
Kwanza nisifie kwanza kundi langu. Gapa Production ni timu, tuna upendo na tuna yani msanii akitoa kazi yake tuna support pamoja, sio tuna share kwenye magroup nini Instagram. Alafu mwisho wa siku mimi nilikuwa nafanya muziki mwenyewe, alafu nilikuwa nilikuwa support ngoma yangu mimi mwenyewe. Alafu nakuta mwisho wa siku ngoma haiendi sana bro. Lakini hivi ndio niko hapa anajulikana na watu wengi sana, lakini nashukuru Mungu mambo yanaenda sawa bro. Kwa hiyo mimi sioni changamoto yote kwenye Gapa Production.
Oh.
Yeah.
Poa poa. Kwa hiyo umeona Gapa Production iko vizuri sana katika kazi zako na kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Inaenda sawa kabisa, ni kazi tunatoa mahiti nini, yani support iko fresh yani. Na promo iko sawa yani.
Oh. Kwa hiyo ukiwa kwenye lebo ya Ga Power Production, oh, mkataba una tuambie kidogo kuhusu mambo ya mkataba kwanza wa Ga Power Production.
Amuna, unajua leo Gapa Production ni timu ya tunasaidia, yani tuna support wasanii. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu akitoka analipa hela, hapana, sio hivyo. Yeah, yani anatusaidia tu. Wanafisha mbaya, yani wanatusupport, tunafika sehemu fulani hivyo yani. Lakini ukitaka kutoka unaongea tu na manager wako na CEO, una saini mapepa pale nini na nini. Unaenda shwari tu, lakini sio kwamba tunafanya mkataba, no, tunasaidiana tu, unajua tunapeleka muziki uende yani. Yeah.
Kwa hiyo mtu akitaka kuja kujiunga na Ga Power Production, kama mimi hapa nikisema bana, mimi nataka nijiunge na Ga Power Production, ni kiasi gani cha mtonyo ambacho naweza nikatoa ili nijiunge na nyinyi?
Mimi sijui, maybe watu wanaohusika wa manager na CEO maybe hivyo ndio wanajua kama mtonyo itakuwaje au watamsaidia kiaje.
Lakini haiwezi ikawa zaidi ya
Mimi sasa sijui kama inawezekana itakuwa hivyo hivyo, kama ndio hivyo basi ajaribu kutafuta huyo mtu maybe yaani maybe ujaribu kutafuta nani manager afu ongee naye kama itakuwaje, afu utaniambia sasa. Mimi sijui.
Kwa hiyo nidokeze kidogo, meneja wako ndo nani, alafu nimcheki hata kesho hata kesho kutwa nini.
Unaona? Manager yangu.
Mbona sasa umecheka mzee?
Hata nicheke kwanza, ni furaha sana, sikia furaha sana kusema ni nani mtaji manager wangu.
Mtaje meneja bana, watu wamfahamu, ili si ndio hivyo mazee, lakini amtaja hapa tupate kumfahamu ili baadaye tumtafute tufanye interview, alafu tujue ni mengine kabisa yale ya ndani, maana na mimi nataka kujiunga bana, au sio mazee? Tumsikilize. Haya, tuambie meneja yupi huyo?
Manager wangu mimi au manager wa nani?
Meneja wako basi, au meneja au yule CEO wa kundi nzima, tupate kumfahamu.
Manager wangu mimi. Sio wa kundi mzima ni Bin Justin, lakini kuna manager wengine wanamixa kundi. Unaona, lakini mimi nitakuja na manager wangu tu moja.
Oh, Bin Justin yupi huyo? Yule msanii au Bin Justin mwingine?
Yeye msanii Bin Justin CEO.
Oh, kwa hiyo jamaa ana hali kama za kimondi mondi hivi, yani anakuwa CEO tena anaimba yani.
Kawaida.
Au kama Konde Boy yani.
Kawaida. Kawaida yani. Si msanii anabidi na kuwa ana lebo yake chini, sasa ndio hivyo yani.
Anasema anaupiga mwingi siku hizi.
Kawaida yani.
Nasikia na wake watatu siku hizi, kweli ni? Mbona umecheka?
Kawaida yeye ni msanii. Inawezekana hivyo akawa na wanawake hata wanne. Inawezekana.
Kwa hiyo yeye hajaoa au ndo anatayarisha achukue wake watatu? Kwa hiyo yeye Muislamu yani.
Yeye Bin Justin.
Mbona umecheka mzee?
I think yeye ni Kristo.
Yeye ni Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wanaruhusu wake watatu nini fresh?
Yeah, ni Kristo. Hata watano bro.
Hata watano.
Yeah, ila yeye single.
Bado yuko single.
Yeah.
Yuko single lakini anatarajia kuoa wake watatu.
Yeah, soon yani na.
Oya we bi mdada yeye ambao mnapendana na huyo jamaa Bin Justin mwenyewe eti ana wake watatu ambao anatayarisha baadaye aje kuoa. Uwe makini dada yangu, ujifanye kila siku upendezi, uje upendwe wewe, usije ukakataliwa, au sio? Okay, bado tunaendelea na story.
Umbea sana kabisa.
Sio mambo ya umbea, si tunataka watu wafahamu. Maana watu wengi walinifuata wakasema eti hey, huyo Bin Justin mambo yake anayafanya siri sana, watu hatufahamu hata demu yake nini, vitu kama hivyo.
Hamna
Haya, oya basi hata picha basi kwenye simu yako, au si?
picha.
Ya demu fulani tu wa Bin Justin.
Wapi bro? Kwenye Instagram yake anaposti wanawake wengi sana. Ukwende tafuta hata kule.
Ana posti wengi, sasa tutafahamu yupi ndo mke wake pale bana.
Utajua sana mimi sijui, naona tu watu wasema kama wanawake wanne watano, lakini mimi sijui.
Kwa hiyo vipi kuhusu lile eti ana mtoto ni?
Na mtoto?
Mtoto si nasikia mtoto ya na mtoto sijui mtoto wa kiume.
Inawezekana inaweza kuwa na mtoto lakini mimi sijui kiundani hivyo yani.
Lina ukweli hilo kabisa.
Anaweza kuwa na mtoto lakini sasa sijui sasa kiundani kivyo sasa.
Si ni kakako lakini.
Kawaida.
Sasa mbona unatuficha mzee? Kwa hiyo bimdada pale yule ambaye anakusubiri, yule bimdada ambaye anakusubiri pale na yeye unamdanganya kama hivi hivi yani.
Ah, private. Hiyo naomba private. Ah, mimi demu wangu simdanganyi.
Huyo hapo.
Nani?
Si yule pale. Mbona umestuka mzee?
Simdanganyi bro.
Oh.
Yeah, simdanganyi, mimi nampenda bro.
Oh, poa.
Yeah.
Tuachane na hayo basi, ila Bin Justin bana da anaupiga mwingi mzee. Anaandaa watatu wote. Da jamaa ana pesa siku hizi, mali zipo yani.
Kawaida bro. Kusaje kuna hela bro. Yeye ni msanii, yeye ni CEO, sasa atakusaje kuna hizo hela?
Oh, fresh sana.
Eh?
Sasa kuhusiana na mziki huu ambao mnaufanya hapa nchini Marekani, wewe unauonaje hasa kwa upande wako?
Mziki wa hapa upande wangu mimi naona mziki usawa. Ila tuseme tu support yetu ndishakuwa kidogo sana kwa wasanii. Yaani kuna tuseme kuna bagu, yani tunabaguana sisi kwa sisi, lakini sio fresh hivyo yani.
So fresh yani.
Yeah, sio fresh.
Nasikia mlikuwaga na msanii sijui nani yule naye anajiita King nani sijui King Pex.
King Pep. Ah, mimi sijui kwake kwa sababu mimi nilikuta washaondoka ondoka wasanii wengi sana, lakini sijui kwake. Bila tulikuwa naye anafanya muziki sawa tu.
Yeah, nasikia jamaa na ngoma kali siku hizi anakuja kuitoa.
Ya aliposti kwenye WhatsApp kule akaandika kama sijui this week tarehe 20 na ngoma yake hapa video yake mpya. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe sasa unawazungumziaje wale ambao ukiwakuta alafu wanasema eti da yule dogo bana, dogo Hamisi Dalmo bana, aache mziki tu maana hajui chochote kile. Wewe unawazungumziaje watu kama
Watu kama hao kwanza nasema ni washabiki wangu kwa sababu sometimes wanapenda kazi zangu, sometimes wanabagua. Lakini mimi naona tu ni kawaida kwa sababu kila msanii kwenye kwa sababu changamoto. Unaona, lakini na imani kuna wengi wananikubali na wengi wananiponda, lakini wote mashabiki wangu najua hivyo. Yeah.
Alafu wengine mashabiki, unajua mashabiki bana wana mambo mengi bana.
Aha.
Wengine unawakuta njiani, da wanasema wasanii nao wa siku hizi bana kama wakina Hamisi Dalmo Boy wanapiga mkorogo nini mambo kama yale, ili wanatafuta sijui uzuri sijui nini.
Amna, tuseme tu ni rangi tu nilizaliwa nayo, so unajua tena bro. Unajua mtu akiwa na pesa inabidi abadilike kidogo, sio na ule wa zamani, Hamisi wa zamani. Sasa hivi inabidi nikuwe na rangi mzuri bro, au sio?
Ndio. Oya wazee, huyo jamaa yeye ni rangi yake, sio eti anapiga mkorogo au nini.
Yeah. Hata suti naovaa hapa ni suti ya bei bro, vitu vinangangaa bro.
Vitu vya bei sana.
Mimi sikuwa msanii wa cheap bro.
Maisha yako vizuri siku hizi.
Yeah. Ah, bro, mimi na hela bro. Mimi na hela nyingi.
Kwa hiyo nani leo nani kakuvalisha leo?
Mimi navaa mimi mwenyewe tu. Sasa mimi ni mtu najua kuvaa, sasa najivasha mimi mwenyewe hivyo yani.
Maana tuna designer wetu Mr. Nathan Lwango, bila kumsahau kabisa, ni mtu ambaye anatoa pamba kali, viatu vikali, yani kila kitu kikali ambacho unakihitaji mfate, alafu utapata chochote kile ambacho unakipenda.
Kama unajua hii suti nilitoka kwa Nathan kama unavyoona.
Imetoka kwa Nathan pia.
Ya, yani jamaa na suti nzuri, nguo nzuri, masuruali.
Mazee mnaona vitu vya Nathan.
Unaona bro. Yaani hata unavyoona tisa hii nimenunua kwake.
Jamaa na vitu vikali yani.
Kali kabisa.
Hiyo umeitoa kwa bei gani?
Ah, hii bro, hii ni hela nyingi sana. Hata unavyoona inangangaa. Si unajua tena.
Kwa hiyo hiyo waambie basi wapate kujua.
Hii nimechukua vile 500 hii.
Wewe usema Kiswahili kizuri basi watu waelewe, mbona umeshaanza Kiingereza mzee?
Ah, unajua sisi bro tushesha sana Marekani sasa. Yaani tamko ya nani tuseme Kiingereza kwa sana kichwani.
Kwa hiyo 500 ni kama dala 500 hiyo.
Najua wanaelewa wale wasomi washaelewa. Dola 500 hiyo.
Oya, Hamisi Dalmo Boy bana ana vitu vingi sana vikali, alafu ana lisaa fulani hivi yani amazing.
Amazing bro.
Yani liko amazing kabisa, lisaa fulani la dala 500 yani.
Au sio?
Havai vitu vya cheap. Yuko juu sana msanii.
Yeah.
Kwa hiyo no, ni vitu kama hivyo kabisa.
Vitu kama ndo navaga tu mtaani wapi hivyo yani. Ila nakualika kwenye video yangu moja itakuwa next week, afu uje afu ndo uonyeshe washabiki wangu na washabiki wako.
Kwa hiyo mimi nitakuwa na wachimba kabisa. Kama hapa mimi nilikuwa nafikiri upo location.
Hamna, na sura demu kama nilikwambia tu na chill muda wa kudanga huo sasa.
Kwa hiyo yule demu naye ambao ulimposti siku ile Instagram, tumsahau. Ina maana hapa Jojo una wakwako kabisa.
Mimi ni msanii bro, na mimi nahitajika kuwa na mtu wa karibu. Sio unajua tena.
Kwa hiyo bimdada wewe bana, usikasirike. Yeye ni msanii. Msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo akiwa na watatu wanne usikasirike mamangu, anatafuta riziki.
Lakini asumie sana, asimchiti. Nampenda sana. Ya, najua hivyo na ananipenda sana. Na ndio maana mimi natulia, ila sio kama namchiti. Kuna mambo na so mimi na shoot next week, sasa niko nataka niongee na huyu dada hapa, maybe paka makeup nini vitu kama hivyo yani.
Oh, kwa hiyo yule anahusika na makeup vitu kama hivyo.
Ya, lakini sio kitu. Yaani amkuwa naelewa hicho, lakini mtu anahusika mambo ya makeup.
Ah, si hapo sasa umefunguka mzee, wewe ulikuwa unasema eti unasubiri demu. Ndio maana mimi nikasema huyu jamaa ameshaanza mengine.
Kawaida tu. Fanyaje bro?
Oh, okay. Basi poa, kuna watu wawili wanahitaji ufanye collab na Stan Young Boy. Tuambie kuhusu hilo, utafanya naye collab au vipi?
Kwanza mimi na collab na style nyingi sana. Na hivi kuna ngoma ambayo tunapanga tutoe siku hizi, ila tu tunapanga tarehe za kutoa hizo ngoma. Ni ngoma kali kabisa, ni ngoma kuchezeka, ni ngoma vibe, vitu kama hivyo yani.
Ndiyo.
Mimi Stan nishafanya kazi nyingi sana tu. Yeah.
Nitajie wasanii watano ambao unawakubali hapa Marekani.
Wasanii na wakubali hapa Marekani. Nakubali Baddest Money, Stani, Wasijo, Bin Justin, Nazda.
Kwa nini tu kwenye Ga Power Production?
Kwa sababu ndio timu yangu, sasa mimi nitachagua mwingine nani bro?
Kwa hiyo wengine wote huwafahamu nini?
Wengine watu wanafanya vizuri, wako sawa, wanapambana. Sisi tunafanya vizuri tu, ila tuseme tu ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukipita kwenye Instagram yako alafu nakutana na comment eti Ga Power acheni mziki tu hamna lolote. Wewe unalizungumziaje hilo?
Gapo tuache muziki. Hatuachi kwa sababu tuna vipaji vingi sana mo. Unaona?
Vipaji ni vingi.
Alafu unajua Ga Power bro ni TV, ni nani, ni label inafuatiliwa sana na watu wengi sana. Unaona? Hadi tumeshawishi wengine wasanii kwa wanafungua malebo. Unaona? Kwa hiyo Ga Power ni timu kubwa hapa Marekani. Ndio hivyo yani.
Oh, kwa hiyo Ga Power ni timu kubwa mazee. Ndugu yetu hapa amesema kwamba Ga Power ni timu kubwa alafu inafuatiliwa sana yani. Ila na channel yenu yenyewe yenyewe kuhusiana na Ga Power tu yenyewe.
Ga Power, yeah, tuko na channel, tuko na TV, tuko na channel Instagram ya Ga Power, tuko na nani ya Ga Power Music Production, tuko na kila kitu ni kimeeleweka bro. Alafu ujue Ga Power ndio inachukua inabeba state la Georgia. Yeah.
Oh, kwa hiyo gala nayo iko vizuri. Kwa hiyo hamuhitaji msanii mwingine kwa sasa au ndo bado mnawahitaji?
Wasanii wako wengi sana, wako chini tu, ila tu bado hawajaanza kuwatambulisha kihivyo. Wasanii wako wengi sana.
Kwa hiyo ma upcoming bado wapo wengi yani.
Yaani sana bro.
Kwa hiyo vipi na mimi mzee?
So unaimba?
Ah, mimi natoa kidogo au nijaribishe hapa.
Hebu jaribu tusikie sauti yako hapo.
Odayo, sema sauti yangu bana kama nimemeza chura. Da, kuimba nao kuna kazi jamani. Tuachie kina Hamisi Damo Boy.
Ni hatari.
Sasa mzee, niambie nini maana ya Odayo?
Odayo ni neno la, tuseme tu ni neno la pendo, la upendo, yani tuseme ni kitu cha mapenzi, tutakuwa tuite hiyo ngoma Odayo. Unaona?
Odayo.
Yeah. Lakini ndio hivyo, tukaona tuite hiyo ngoma, hiyo nani, hiyo ngoma tuite Odayo. Unaona?
Unajua Odayo ni ngoma fulani ambayo imefanya vizuri sana kabisa kwenye mtandao wa YouTube na watu wengi waliipenda hiyo ngoma. Sasa walikuwa wafahamu nini maana ya Odayo. Hapa ndo unatakiwa ufunguke vizuri ili watu waelewe kabisa Odayo ni nini hasa.
Okay, Odayo ilikuwa ngoma mapenzi, ilikuwa inahusika kwa yani, kwa sababu tuseme kama una demu wako asikuwe na tamani wale watu wana mawaleti za pesa, kwa hiyo tu afocus na mpenzi wake. Vitu kama hivyo. Ndio maana ngoma ya Odayo ilipendwa sana, ilikuwa ngoma kimahaba ndindindi.
Alafu niliona mlifanyaga kiki kipindi fulani wewe na kakako mzee.
Kiki gani hiyo?
Eti mnapiga ngoma na Diamond Platnumz.
Ngoma zipo bro, ngoma zipo.
Na Diamond Platnumz.
Wasa yani sio tu Diamond Platnumz, wengine wasanii tofauti tofauti na Diamond.
Ah, sisi tunasema ile ya Diamond Platnumz. Maana niliona hadi wauni sio watu wazuri wana mapanya road waliweka account ya kakako ni ile ya Instagram.
Ya, yani kuna wasanii wengine hawataki watu wengine wafanikiwe hapa duniani.
Si eti aliwadanganya, sijui eti ngoma na Diamond Platnumz.
Amna. Sasa unajua kuna wengine washabiki wanataka kumuonyesha msanii sana, msanii hataki hivyo. Sometimes msanii inabidi kwanza achukue kwanza break.
Kwa hiyo nawaambiaje mashabiki?
Wale washabiki wa Bin Justin tu wasubiri kazi na kuja Diamond Platnumz, FT Bin Justin na kuja remix hiyo kote.
Waangalie kule wakuone. Hiyo kote.
Au sio?
Sema majamaa yenyewe mnapambana sana.
Ya tunaso sana bro, tunataka tufikishe nani label yetu ifike mbali na muziki wa hapa Marekani ufike mbali.
Kwa hiyo alitoa kama kiasi gani cha pesa hivi kumpatia Diamond kwa hiyo remix?
Haya mimi si hayo mambo sasa ni mambo ya nani ya manager bro.
Ah, hayo ni mambo ya manager.
Haya ni mambo ya manager kabisa.
Kwa hiyo na wewe tutegemee collab yako lini na msanii mkubwa?
Unajua mimi nikisema eti na collab na msanii hapa itakuwa nani sana tatizo sana kwa mashabiki wangu. Ila tu nikitaka kutangaza nitawajulisha, afu nitawaambia mimi na collab na msanii fulani, afu atajua hiyo.
Wewe na Bin Justin?
Tushafanya ngoma nyingi sana bro.
Na video zipo?
Video ndo tunaandaa, kwa sababu kuna zingine ngoma tunataka kutoa hapa, tunaandaa ma video afu tuachie vitu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kuna swali fulani ambao zitakuwa za yes or no.
Okay.
Yule dada ndo mpenzi wako?
Hapana.
Kwa nini yuko pale?
Ni mpaka makeup tu.
Yule demu kamposti ni mpenzi wako sie?
Sio.
Una mademu wangapi?
Umoja.
Mmoja tu.
Yeah.
Mbona umenicheka sasa?
Au unaona kama vile ni yani kama vile umeishiwa maneno yani. Ni demu moja tu.
Ah, sio kwamba nimeishiwa maneno, nimekushangaa baada ya wewe kusema eti mmoja.
Niko na demu moja bro, mimi sio player boy man.
Wewe sio player. Au nifunguke hapa sasa.
Sikwagi hivyo. Funguka tu, lakini mimi sio player boy. Lakini wengi wananifahamu, wanajua kama mimi sio player boy.
Yule mbona umeshaanza kujitetea sasa? Yule mdada hapo nyuma, hapo nyuma hapo.
Mimi ni cool guy bro. Wapi yuko?
Pale pale karibu.
Ah, yashaisha hayo bana.
Yameshaisha tayari. Poa poa poa. Tupatie machache kidogo ya kuambia mashabiki zako au na lolote lile la kushare nao nini vitu kama hivyo.
Ah, cha kuambia kwanza, Gapa Production tuna kazi yetu tunataka kuachia, najua itakuwa mwezi wa 7. Kwa hiyo wakati mkao kuwa
Ya, yote iko vizuri. Vipi kuhusiana na wewe sasa?
mimi naachia kazi zangu mwezi wa 5 hivi pa hadi mwezi wa 6 tutakuwa naachia back to back. Yaani baada ya wiki tunaachia nyingine ngoma. Kwa hiyo tu wako tayari na hivi na shoot ngoma nyingine ya mapenzi, wasubirie tu itakuja nayo. Yeah. Kwa mimi nawapenda sana mashabiki wangu wa Hamisi Dalmo Boy, the Big Mamba OG on this one again.
Yaani wazidi kufuatilia kwenye Hamisi Dalmo Boy.
Yeah. Oh, yeah, kabisa kabisa. Na wasahau siku hizi mimi naitwa Big Mamba wa
Kwa hiyo Big Mamba, mamba, mamba ipi?
mamba ila maji bro, ile yani
Kuna mamba nyoka, kuna mamba ile nanili. Sasa mamba ipi?
mamba ila maji sasa, ile babalao ya maji, yani unakuta kuna kuja ka aha krokodili hiyo hiyo baba.
Ile crocodile mamba ndo wewe.
Ndio mimi hapa kabisa.
Mbona sijaona makucha mzee? Majina mengine mnajitapa tu hayawafai.
Kucha bro, mimi ni mkali sana bro, ndio maana niita mimi ni Big Mamba eh.
We mamba. Kwa hiyo wewe Baba Levo au yule mwingine?
Mimi sio Baba Levo bro.
Asante sana kwa time yako mzee, tumeshukuru sana.
Ah, na mimi nishukuru sana bro.
Ila sema unapotea sana siku hizi mzee.
Mimi nipo tu, mimi nipo bro.
Oh, okay, tutakupata tu ipo siku.
Yeah. Ila mimi nakualika kwenye video yangu next week nayo kuja huko, afu ndio uje uonyeshe washabiki wako na mashabiki wangu.
Wewe ni kamilisha kila kitu, wewe wanasikia tarehe gani hizo, alafu nikufuate pale kabisa location tuone hivyo vitu vikali.
Hiyo ni tarehe ya kushuti video, sio kuachia ngoma kwanza, ya kushuti video.
Ndo nasema hiyo ya kushuti nifike pale location.
Sasa nikiambia tarehe watakuja wengine washabiki hapa Georgia.
Hamna, mimi nitawaziba. Wewe niambie mimi ni lini ninongoneze basi kidogo.
Ah, basi mfano kwambia next week basi.
Ah, basi poa. Sema nini?
Hey.
Umeupiga mwingi sana siku hizi.
Asante sana bro.
Ah, we mkali mzee.
Yeah.
Na ukubali sana.
Asante sana bro.
Haya, muda mwingine mimi nakuja alafu nitakuuliza kuhusiana na yule mdada tena, au si?
Ah, oh bro, sija yani ule dada achana naye kwanza. Ule mpaka makeup tu.
Ah, basi poa, hiyo nilikuwa natania tu. Poa bana, mimi nasepa kwanza yani nikaonane na watu wengine hapa, maana watu kibao sijui kuna sherehe nini.
Bro, mimi naenda kwanza. Poa poa.
Sawa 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 kabisa, nimeshapiga story na msanii wetu mkali Hamisi Damo, alafu ameongea mengi sana na mmekuja kuyasikia na mmeyafahamu. Oh, on this one again, nyuma ya kamera ni yule yule mtu mnene mvaa vipesi vikubwa kabisa, Starboy mwenyewe ameyumbisha yumbisha mambo yake eh? On the mic ni mimi mwenyewe Bojan Bin Ben, mtu mzima. JJJ. See you next time guys.